Na ninarudia kusema kwamba wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Nimeshindana sana ndani ya nafsi yangu nizungumze hili, lakini nimeona nizungumze. Kijiji hiki kilikuwa kinatumia silaha, yaani walikuwa wanamiliki silaha rifle. Kwa kupitia hawa hawa viongozi wetu walipeana hiyo silaha ikaenda kusikojulikana mpaka leo. Hatujawahi kuelezwa kwamba imeendaendaje. Kila tukihoji tunaambiwa shut up, imeshafanyika na RPC, imeshafanyika wapi wapi. Sasa kwa vile nimekuwa mbele yako, pamoja na kuwa kwamba naona muda umeisha, naomba nichelee kuzungumza ili kwamba kuna silaha ya kijiji ambayo imeenda kwa njia ya kutatanisha na hatujui huko inafanya nini. Asante mkuu wa mkoa. Nashukuru sana kwa ujio wako, kwa sababu pia tumepata zawadi ya Moram baada ya kusikika kwamba Christian Paul Makonda amekuja. Tumepata hii. Tofauti na hapa. Hapa mheshimiwa, ulipokuwa unakaa ilikuwa ni mashimo, pamoja na kuwa ilikuwa ni soko ambalo halmashauri tunapata mapato, kijiji kinapata mapato. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa mara ya kwanza nimeona kwamba hii imekuwa safi. Kwa hiyo ujio wako mimi binafsi nashukuru na namshukuru Mungu kwa ujio wako. Asante.
Asante.
Jamani, kwani hamjachoka? Haya, mtendaji wa kijiji hiki yuko wapi? Mtendaji wa kijiji hiki yuko wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelezo ya risasi iliyokuwepo, sikukabidhiwa na wala sikuwepo. Labda diwani anisaidie kwa hilo.
Una majibu? Ah, nenda sasa tuambie kwamba una majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, silaha hiyo ilipotea kipindi cha nyuma sana. Nafikiri mwaka ni nyuma ya mwaka 2015.
Haya, maana yake polisi mna taarifa yote?
2013.
Ah, pale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafahamu miaka ya nyuma halmashauri mbalimbali zilikuwa zinamiliki silaha, lakini kwa hoja ya silaha kupotea mahali hapa ni habari ngeni, na kwa sababu hiyo tunalichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kwa sababu silaha inatakiwa ikae kwenye mikono sahihi wakati sahihi. Sasa kwa sababu hatujui iko wapi, ni jambo la hatari kwa umma. Kwa hiyo tutalichukua kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili tupate ukweli wa hili lililotolewa na mwananchi hapa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, sasa. Yani hapa Matebesi bana. Matebesi? Haya, tufanye hivi. Hebu mpe huyu binti hapa.
Chukua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.